Ni moja kwa moja kutokea maeneo ya Chalinze mkoa wa Pwani. Ni ziara ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea katika taasisi ya Al-Wadud akija kuwatembelea na kuiangazia ile miradi ya misikiti ama misikiti mitatu ambayo Al-Wadud iliahidi kuijenga maeneo ya huku Umasaini, na Sheikh amefuatana na msemaji mkuu wa Mufti pamoja na katibu wa baraza la maulama Sheikh Hassan Chizenga. Kwa pamoja wamekuja kuwatembelea Wamasai hawa na kuja kuiangalia ile miradi ili kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuendeleza mambo ya kheri katika maeneo haya ambayo kidogo wamesahaulika. Ni jamii ambayo kikweli ama kwa uhakika imesahaulika. Kwa hivyo Al-Wadud wameonea kuja kuwasaidia ili waweze kuwafanyia namna ya kuweza kuwasaidia katika kuwajengea misikiti pamoja na madrasa kwa ajili ya kuweza kuisambaza dini ya Uislamu.
Kikao cha leo au mkutano wa leo, mimi ndio kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Masaki. Mwenyekiti alipata dharura na anasema kwamba karibuni wageni na poleni kwa safari. Leo mara tatu ugeni huu alivyofika kwenye eneo la kitongoji cha wafugaji cha Masaki. Tunashukuru kwa ujio wenu na tumeona utekelezaji wa kazi zenu, kwamba nyumba ya Mungu inaonyesha kwamba inaenda kama inavyohitajika.
Na sasa kama mnavyokumbuka, mimi ni yule mgeni wenu wa kwanza Sheikh Hassan Saidi Chizenga, ambaye nilikuja hapa na ujumbe wangu nikiwa nimealikwa na Sadiki ambaye hapa ndio kwao na mamake ndio yule alikuja kutusalimia hapa, kwamba Sadiki katika tulipokuwa Kisaki alitoa wito na tukaja tukamwalika Dar es Salaam, akatoa wito akasema, jamani nyinyi Waislamu, sisi hatujaukataa Uislamu, ila nyinyi ndio ambaye hatujaona, hamjaja kwetu. Sasa yale maneno mimi nikarusha kwenye mitandao, yakenda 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 mpaka kilomita 6,000 kuanzia hapa, yakenda akamkuta bwana mgeni wetu rasmi hapa Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yuko kuliani kwangu, akauko huko na ameyapata yakiwa yale maneno hayamuonyeshi hata kwamba ni nani aliye ya rekodi. Basi akaanza kutafuta, huyu mtu wa Masai aliyosema hivi yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu mtu aliyekwenda naye huko? Kwani ni nani huyo ambaye aliyekwenda mpaka akamuita akasema maneno haya? Akawa anatafuta huko, anatafuta, baadaye katika huko Kenya huko ndo akaja kupata mtu anayemjua. Bwana wewe, hizi habari umezipata? Naye akamwambia na mimi sijui, na mimi nimezipokea tu, sijui za wapi. Ikawa tena aulize, kuna ndugu zake na jamaa zake wenye kufanya kazi katika taasisi yake inaitwa Al-Wadud. Alipowauliza huko wakamwambia, bwana, hao watakuwa ni watu wa Sheikh Chizenga. Huyo Sheikh Chizenga nani? Naye pia alikuwa hajui. Tukajuana. Basi hapo hapo akampa namba zangu, mpeni namba zangu, mwambie nipigie. Nilipompigia tu akasema nakuja Tanzania. Akakimbia.
Takbir. Allahu Akbar.
Tafuta Hassan yuko wapi, Chizenga yuko wapi? Tukakutana. Kutana, akasema basi, wala hata kabla sijaja, hata kabla sijakanyaga huko, naomba msikiti uanze kujengwa. Ndipo hapo alipoanza kujenga msikiti kama mnavyoona, ukweli mtupu kwamba tuna nia wala hatutanii. Kwa hiyo kama mlikuwa mnajiuliza Waislamu ni watu wenye moyo wa huruma au mbaya, Mmeshajua sasa. Kama angekuwa hawajali wasingekuja mpaka hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia leo tukafika hapa kwa salama na amani. Na tuwashukuru Sheikh wangu Sheikh Hassan kuweza tukaja tena kwa mara ya pili, kwa sababu safari ya huku ni kidogo ni refu. Na nashukuru vijana wangu ambao tulikuja pamoja trip ya kwanza na tukaona hii mara ya pili. Mara ya kwanza tulipata kidogo mtihani, lakini mmoja katika ibada. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli video ya Sadiq ilirushwa nikagusa watu wengi sana, na niliona mara kwanza imerushwa katika TV Bablao kama hivi, lakini sikuifuatilia Babdeo, sikuifuatilia, lakini alipoishika akairusha tena Sheikh wangu Sheikh Yusuf Abdi kutokea Mombasa, yeye ni mwenzangu, na vile vile Mombasa tuna taasisi yetu ambayo inaitwa AQ with Youth, yani Abdul Qadir pamoja na vijana, iko rasmi kule Kenya, inafanya mambo ya dawa vile vile. Kwa hiyo nilipozungumza naye akaniambia kwamba Sheikh, hii video kweli imetugusa, lakini sijui ni ya wapi, lakini nitakutafutia. Nikazungumza na Sheikh Abdullahi Masawe, akaniambia huyu bwana namjua sana karibu yangu. Nani? Akaniambia Sheikh Hassan. Basi akanipa namba ya Sheikh Hassan, nafikia naye akampa namba ya Sheikh, namba yangu. Tukawa tunatafutana kwenye simu, na alhamdulillah tumeanza kutafutana kwenye simu, na leo tuko katika site ya Umasaini ndani, na nikamwambia kwamba hili jambo ni la kheri na tulifanye kwa kheri. Tutaanza ujenzi wa msikiti na madrasa kabla ya sisi kufika, na alhamdulillah msikiti umeanza kujengwa na madrasa ishaanza kujengwa, na inshallah tutaimalizia kamili yote. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo tunao wa kuweza kujenga na kuimaliza na kutia rangi na kutia solar system na kutia speaker za sauti na kuleta Qur'ani na kuleta walimu ya kusomesha na kuleta masheikh wa kusomesha. Kwa hiyo jambo hilo Sheikh Hassan lisikutie wasiwasi. Na biidhnillah siku ya ufunguzi watakuja masheikh wengi. Hata Sheikh Yusuf Abdi yuko tayari kuja kutoka Mombasa na masheikh wengine watahudhuria, na inshallah hata mimi ikiwa Allah amenipa nafasi basi pia nitakuja, lakini kama sikujaliwa, muhimu ile jambo limefanyika. Tumeweka ahadi na kwa Mwenyezi Mungu, inna ahadi kana mas'ula. Kwa hiyo tutaulizwa yale ambayo tumeyasema na tumeyatekeleza au hatukuyatekeleza, na tunapenda tuoneshe vitendo zaidi ya maneno, kwa sababu maneno tutazungumza mengi sana, lakini yale maneno mengi yanakuwa sio mazuri, bora vitendo viwe vizuri vingi. Kwa hiyo mimi napenda sana vitendo vionekane kabla ya maneno. Na Wamasai sisi ni ndugu zetu, hatuna tofauti yote, tofauti tu kwamba wao wako huku na sisi tuko huku. Na sisi Waislamu akiwa popote duniani ni ndugu yake Muislamu. Ukiwa wewe uko Umasaini hapa wapi Morogoro, na mimi nikiwa niko Omani, madamu wewe Muislamu, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo tunahesabika sisi ni ndugu mmoja. Naona, kwa hiyo tuko pamoja, tutasimama pamoja kwa hali na mali, na Ramadhani inakuja inshallah. Ramadhani inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tokea tarehe 1 mwezi wa Ramadhani mpaka 30 Ramadhani tutafuturisha pale. Siku 30 tutakuwa tuna chakula hapa, daku na iftari biidhnillah. Na hivyo Alwadud. Alwadud ni taasisi kubwa duniani ambayo inajulikana, lakini Alwadud ismullah alazim, katika majina yake ya Mwenyezi Mungu 99 na sifa zake. Kwa hiyo Alwadud ni moja katika sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wengine wanauliza hawaelewi ni tasbihi. Tasbihi Nikiwa nayo hii tayari, mahali popote nitakapopita, hata kama mtu simjui akiniona anajua Muislamu mwenzangu atakuja atasema mashallah, are you a Muslim? Mashallah, how are you? Welcome. Yani atanikaribisha. Kwa nini? Yani Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake ndugu kuliko.
Naam.
Yani yuko tayari ukimwambia sina chakula atakwenda kukupa chakula, sina pa kulala atakupa mahali pa kulala, una shida atakusaidia, kwa sababu akisha kujua wewe ni Muislamu. Kwa hiyo karibuni kwenye dini ya upendo, dini ambayo inakufanya kila dunia iwe ni kwako. Unaona, dini ambayo itakupa usalama hapa duniani na pia itakuja kupa usalama siku ukitoka hapa duniani. Mungu huyo aliyotengeneza, aliyetengeneza hao ndege wenye kulia, aliyetengeneza majani, aliyetengeneza miti, siku sasa ndio unarudi kwake. Imepokewa katika vitabu kwamba Mungu anasema mtu akishakufa siku hiyo anakufa kama yeye ni Muislamu, Mungu anamwambia ya ayatuhan nafsu almutmainna, ewe nafsi uliotulizana katika kuniabudu Mungu, irji'i ila rabbik, rudi sasa kwa Mola wako aliyekuumba. Rudi kwa Mola wako aliyekuumba, radhiyatan mardhiya, ukiwa umeridhia kabisa na mimi nimekuridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la wajangu wema waliokutangulia. Wadkhuli fi jannati, na ingia katika pepo yangu tukufu. Unaona, na hicho ndicho tunachokitafuta huko mbele. Tunaanza kutoa mafunzo mengi, lakini mojawapo ujue lengo lako wewe kuishi hapa duniani nini. Yaani watu wanakosea. Unaishi duniani ufanye nini? Unaishi duniani yatokee matokeo, uyachukulie vizuri. Ukute mtu ana shida, umuokoe, umsaidie. Ukute mtu ana haja, mfano kama bwana mkubwa hapa hivyo kakimbia ili natafuta radhi za Mungu tu, kwamba kasikia kwamba kuna mtu anasema nyinyi kwetu mjaja, akasema mimi nikifa nikienda kwa Mungu sijafika kwa hawa waliosema kwetu hujafika, Mungu ananipokeaje mimi? Ya Rabbi, ya Rabbi, nisife mpaka nimefika. Leo kafika hilo tendo hilo. Sasa siku akifa mtu kama huyu, akishatenda hilo akatenda na jingine na jingine na jingine, siku hiyo anaambia basi njoo sasa, nimeridhia wewe mwanadamu wangu, umefanya kazi sawa sawa, ingia katika pepo yangu. Na nyinyi leo hii tunawasilimisha, tunaingiza katika dini, lakini baadaye mnabidi na nyinyi mtafute matendo kama hayo. Mmenielewa? Msije mkadhania ni kitu kingine. Na nyinyi mnabidi muingie katika mtindo huu huu wa kwamba na nyinyi mnatafuta mfanye kitu Mungu aliwaumba awapende. Mungu aliwaumba awaone kwamba mnamjali. Mungu aliwaumba awaone kwamba mnashughulishwa na yeye. Lile swali mloniuliza siku ile, kwa nini umekuja kwetu? Mmekuja ili Mungu aniridhie. La haula wala quwwata illa billah.
Masha Allah.
Allah Allah illa billah Allah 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 quwwata illa billah. Hapa wazee wawili wako tayari kusilimu.
Allahu akbar.
Takbir, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, manake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Sasa nadhani tuwaazime viti waje wakae hapa. Waje wakae. Shekhe, leo dauri yako kusilimisha inshallah.
Inshallah.
Na wewe utamkisha chana. Hapana, waangalie sasa, sisi wao waangalie kibla. Kibla ni hivi. Kibla ni hivi. Sasa shekhe, wewe kakae pale mbele. Hii leo zamu yako na wewe watamkishe watu shahada, mashallah. Mchukueni kiti chake akae mbele pale.
Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah illa Allah wa
alla ilaha illallah illallah ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah. Jazakumullahu khair. Takbir. Takbir. Takbir.
Allahu
Semeni nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na natamka kwa ulimi wangu kuwa hapana Mola mwenye haki ya kuabudiwa
na natamka kwa ulimi wangu kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa
ila Mungu mmoja,
ila Mungu mmoja, Allah.
Allah.
Hakuzaa, hakuzaliwa, wala hafanani na yoyote.
Hakusaa, hakuzaliwa, wala hafanani na yoyote.
Na nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu,
na natamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
natamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Mmeshakuwa Waislamu. Maneno haya ya Kiarabu mliyosema, tafsiri yake ni yale ya Kiswahili niliyotanguliza, na kwamba kuanzia sasa nyinyi Waislamu, na kwamba mzee kama wewe katika ujana wako wote uliopitia mpaka sasa hivi, hata mimi kwa uzee huu lazima nitakuwa na makosa kosa mmeyafanya, lakini ukishasilimu dhambi zote zinafutwa na zote zinabadilishwa kwa thawabu, yote zinabadilika kuwa ni matendo mema, na hapo hamna dhambi hata moja.
Allah Allahu akbar.
Kwa hiyo kuanzia sasa mjilinde, msije mkazalisha madhambi mengine. Sawa? Afu muelewe Uislamu ni una nguzo ngapi? Tano. Umenisikia baba? Una nguzo hizi tano. Ya kwanza ni hii ulioifanya sasa hivi ya kutamka maneno haya. Ya pili ni kusimamisha swala tano. Lazima uswali swala tano. Ndio maana tunajenga msikiti.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ya tatu ni kutoa zaka. Hili lazima mnijua Masai.
Zaka.
Unatoa zaka, mfano kama ukipata una ng'ombe, una mbuzi wako labda mfano 40, utatoa mbuzi huyu mmoja unampa Mungu.
Moja.
Sawa?
Sawa.
Ngumu hiyo?
Ah, sio ngumu.
Ah, nyepesi tu.
Sio ngumu.
Unaona bwana, kwa mwaka. Kwa mwaka unatoa hii
Mbuzi moja.
Moja.
Sasa ina maana gani?
Haina bwana.
Ndogo kabisa.
Ndogo.
Mungu ni mwema, Mungu ana huruma. Alafu nguzo ya tatu ni swala la kufunga mwezi wa Ramadhani. Sawa? Kwa yule ambaye afya yake iko vizuri, hana matatizo yoyote, anatakiwa afunge siku 29 au 30. Aswa afunge siku 29 au 30. Una ile Allahu Akbar ya kwanza ile jogo ile. Ya pili ile jogo la pili lile unaacha kula mpaka jua lizame. Mungu anataka yeye nikikuamrisha unafanya, akuone unafanya hivyo. Ni siku chache sana. Na si Waislamu tunafunga, na mwaka huu tutafanya utaratibu, madamu futari ipo hapa, tutawaambia watoto wadogo ambao wanataka kufunga lazima waanze wakiwa wadogo. Tutakuwa nao, watakuwa na futuru pale msikitini. Sawa? Halafu watapata zawadi, nguo siku ya Idi watapata zawadi nyingi tu watapewa wale ambao watakaofunga.